Mimi kwanza kabisa mi naitwa Remson Masiga Wanyonyi na mi ni mzaliwa wa hapa Nahwana, na mimi ni kijana tu mdogo wa hapa, na mimi kwa mzee Ben, mimi am the second firstborn son. So me, I had a dream, not even just a dream, but personally me kuventure in politics, it came as to solve problems that mi nilikuwa nimeona kwa society. Yeah, society is facing a lot of challenges, na I had just a vision that we as a young people, we have to stand up and solve the problems that are affecting the society. That was my main agenda to venture in politics. Yes.
Alafu sasa kuna wakati unaonanga kuna ile ukishasema unataka kufanya kitu, kuna wale wenye ambao huwa wanajitokeza wanasema, "Oh, ameanza na yeye ni mtoto mdogo, oh, amejiweka kwa vitu kubwa na yeye bado ni mdogo."
Yes.
So mimi kwa nataka kuuliza, wazazi wako wenyewe walichukulia aje hii story wakati uliwaambia unataka kusimama MCA?
As per my parents, they walichukulia positively because I'm now grown up. I've been a student at Kimaeti High School. I joined Masinde Muliro University. After my university, I'm now free at home. Now they can allow me to do anything. That's why they picked it positively.
Chenye unataka.
Yeah.
What about hawa mandugu zako?
My little brothers and my little sisters.
Yeah.
Okay. What I know about them, hawana shida na hiyo because it was also I told them mimi niko na agenda ya kutransform Kimaeti and that's my vision and they won't they hawezi wakanisimamisha to progress with the agenda that I have towards the society. That's why I know wameichukulia tu positively. That's why nimefika hii kiwango.
Alafu sasa ulicome up aje na hii story ya kuwa unataka kusimama MCA? Yaani uliamka tu ukasema mimi nataka kusimama MCA? Yaani nataka kutuongelea about job, ulikuwa unafanya job before kuje hivyo.
Personally mimi sijafanya kazi mahali popote. Kazi ambayo mimi nimefanya kwa maisha yangu ni nilikuwa mwalimu kwa board. After high school I joined Nahwana Primary.
Ukaanza kufunza huko.
Nikaanza kufunza watoto hustler.
Hustle.
So nikafunza watoto for that was 2017 2018. 2017 from February up to September before I joined campus, I used to teach Nahwana Primary.
Yes.
Then from there sijafanya kazi mahali popote. Maybe kazi ambayo nilifanya ni during attachment. But hiyo sikukuwa na from attachment sijafanya kazi mahali popote.
From attachment.
But my main agenda towards Kimaeti, it's about youth empowerment.
Youth empowerment.
Yeah. When you see Kimaeti ward, Kimaeti ward is on my kwa kimombo tunasema it's a binomial ward. It's a ward that it's a bit near to the border of the country. That's Uganda. It's a bit near. I don't say it's near, but it's a bit near. So in my view, economically, Kimaeti ward need to be a bit higher. We need to be a center of economic stimulation center. Kimaeti needs to be an economic stimulating center to the country, not even to the county. So we have youth, young people are there. They are very energetic. They have idea. But the problem that I know young people are facing today is on the empowerment. There's no leadership that will help these people to come from one place to another.
Empowerment.
When you go to Kimaeti right now, you will get youth, the likes of Oti,
Kina Oti, kina Young Jojo,
Young Jojo, all of them, they are my friends.
Efficiency level.
Evasions level. So these people are talented, but the problem is There's nobody who is ready to support them.
Yeah, support.
Yes. Okay, when you come to the agricultural sector, Kimaeti Ward is being seen as a center of, okay, like we grow more cash crops. We have tobacco at Siloba there.
Tobacco.
But when you go to the places like huko Mianga, Bukirimo, hizo places kuna cash crops. But the problem is road infrastructure.
Road, yeah, infrastructure.
Infrastructure, hakuna barabara huko to transport these goods. So when I will take a government from September, you know I'm going to take a government from September.
Ushajua.
Nishachukua hii serikali. So from September, I'm telling you, my brother, from September tunaenda kuweka mikakati, tunaenda kuweka barabara to make sure that we open up interior places. Tunafungua hizi barabara so that economically we can sell our cash crops and our food crops that we are producing from homes. Another thing ambayo mimi nimeona, kuna at county level, kuna, by the way, sijakwambia hii, at county level kuna this program called Bread Loans ambayo inahitajika kufund this mama mboga.
Mama mboga, sawa.
Hawa mama mboga wapati hizi bread loans from the county na ambayo imepitishwa na Bungoma County. So in my government that is waiting from September, we are going to make sure that we are going to fund these mama mbogas. Tunaenda kufund hawa watu wa small scale traders so that they can improve on their businesses.
You improve zile business yao,
Yeah. That's why I'm ventured in politics with more agendas like job creation to young people. Like tuko na Kimaeti Watchdog ambayo iko na project ya kufuga kuku. Young people. Kuna kuku pale Kimaeti, kuna ile mwingine ingine ya Muyenga ambayo mimi, on my view, when I will take a government, we have to support these people with a bit allocation of some money from the ward to make sure that these young generations, they are benefiting from the government. Na ukiangalia kwa schools, on the issue of bursaries ambayo mimi huwa naona most of people addressing the same issue.
Bursaries,
Tuko na shida kwa hizi polytechnics mbili ambazo mimi nimeona if we don't stand firm, they are going to fail. That is Muyenga Polytechnic and Bitobo Polytechnic.
Bitobo, yeah.
So these are funded by the ward. They are working at the county level. We don't say that it's going to be under the national government and yet they have been brought by the counties. So in my view, when I will take a government from 9th of September, of August, I mean, 9th of August, I'm going to make sure that the counties, we have funded these polytechnics.
August.
We make sure that every youth that mwenye ako unskilled, they join those polytechnics, get those skills so that they can come up with the skills to employ themselves.
Alafu kuna swali ambayo nilikuwa nataka kuulizia, lakini naona ni kama ulikuwa unajaribu kunijibu. Nini tu ilikufanya ukaamua uingie na chama cha Kazi ni Kazi, UDA? Eh?
Okay. UDA.
Nani alikuempower ndo ukasema, "Ai, lazima hii chama nisimame nayo"?
Unajua kitu yenye mayouth wajajua ni Kenya is a democratic country. Kwanza nataka nimshukuru His Excellency the current Deputy President, Honorable William Ruto, forming of this political party. This political party UDA is just a political party like other political parties. And majorly for me to join UDA, I had a passion because it's a party that is working with young people, fresh mind people, and watu ambao wako with an agenda to transform the country to be at a better place. That's why I joined the coalition, or the Kenya Kwanza coalition, especially specifically the UDA party. That UDA had a great manifesto and towards youth, towards growing the economy, starting from bottom up. That was my main agenda as to why I see that this is a party that will help To grow.
So, alafu nimekuwa naona the time nilipost picha yako on my Instagram page, niliona watu wanaulizia vijana tukiwapea tena uongozi, hadi nikaona wananiulizia, akaniuliza, na by the way pia mimi nikafuatilia kwa mtandao wangu, nikaona the time mzee Jomo Kenyatta alikuwa kwa uongozi, kila kitu ilikuwa sawa.
Sawa.
Tukakuja Moi, mzee Moi aliingia kwa uongozi akiwa mzee, kila kitu ilikuwa sawa. Tukakuja kwa Kibaki, venye aliingia kwa uongozi akaachilia free education. So watu wakakuwa wanajiuliza, the time tumepea kijana, tukasema kijana atuongozi, mkate ndio imekapanda sasa hivi tunanunua sasa hivi 55. So tunajiuliza tukipea tena kijana mwingine tutanunua 100 200 mkate.
Okay. Kuna kitu ambayo watu wamesahau sana kwa vijana. The world is moving very fast right now. When you look at the countries that are developing right now, most of leaders are young people. Young people, we have fresh, fresh mind people.
Fresh mind.
Yeah. Because the world is moving very fast. We need a young man who thinks future. We are thinking about tomorrow.
Tomorrow.
So, young people, specifically kusema that young people are going to tunaenda kuangusha taifa, I don't see it. Personally, like, I'm young. By the way, I'm young with an age of 26 years.
26 years.
So, ukinipea uongozi right now, I have to work more harder so that I remain in the government. So I personally, if I'll be elected, and I'm going to be elected from August 9th, I'm going to work more harder to develop this Kimaeti ward and make sure that come 2027, I'm going to vie for another top job like Member of Parliament of Kimaeti.
Hiyo ni poa. My fellow viewers ambao mnafuatilia story yangu pale YouTube, pale Instagram, pale Facebook at Sifa Online TV Show na pale on YouTube at Luyadi Prince Official. Kwanza ningependa kumshukuru pia manager wangu, although hayuko Kenya, Mr. Moses Kadenge. Mungu akubariki sana. Leo tuliamua tukasema kwamba tuweze kutembea katika boma la kina Remson Wanyonyi.
Yes, thank you.
Ambaye tulikuwa tunataka tusikie story yake. Tumesikia sikia kijana anataka kuwa MCA, tukasema tumtembelee tuone anasema aje. By the way, my fellow youths, mmesikia venye anasema kwamba ata create job opportunities zitakuwa high. So tukimpitisha lazima itakuwa, ama pia utatudanganya?
Ah, hapana.
Unajua tumedanganya na wengi.
Hapana, mimi hapana danganya. Thank you.
Sasa umewekelea nini yenye yani uko na plans gani zenye zinaweza fanya zi create job opportunities kwa vijana? Juu sasa tunasikia kwamba hakuna kazi Kenya, unaona? Wewe umepanga mikakati gani yenye itafanya vijana wapate kazi katika hii Kenya yetu ama katika hii ward ya Kimaeti? Umepanga nini?
My friend, mi nataka nikwambie, Kimaeti ward tuko na organization ambayo mimi nimekaa huko. Kuna organization moja inaitwa Bukusa, Kuna ingine inaitwa Kimaeti Comrade Association.
Bukusa.
Kimaeti annually per year huwa watoto ambao wanaenda, students ambao wanajoin universities na colleges, per year it's like 3,000, right now there are 3,500 and plus students right now who are in universities, colleges and national polytechnics.
Right now
But annually they join like an estimate. It was last year part one, we had 1,256 students joining the universities and colleges. And that is only Kimaeti ward. So my point of view is that if we come up with projects, these people are training, they are going to be trained. Projects like that one of poultry keeping, like that of what the Kimaeti Watchdog are doing. So tukikuja na hizo projects, then we elect a man who is going to fund those projects. I believe that youth creation of jobs, it will be there.
Watapata
These young people who have been trained in agriculture sector wataenda kupata huko kazi.
Alafu those who are trained in IT and whatever, they're also going to get the jobs to be working.
Umesema kwamba unataka, uko ready.
Yes.
Unataka kwenda, umeamua kufanyia kazi wananchi.
Yes.
Of which tumesikia, unajua kuna kitu ambayo na unajua mitandao pia kuna mambo yake.
Yes.
Tumesikia sikia, oh, Ruto alifanya hiki, akafanya hiki, akafanya hiki, of which uko part of them. Huoni kama watu wataangalia waseme, kijana, eh? Wewe hapo unachukulia aje hiyo story ambayo inaendelea kwa mitandao Ya William Ruto?
Ya William Ruto? Okay. What I know about William Ruto, William Ruto is a man who had an IQ, political IQ. He's a man aliona mbele. He had a vision. Everything he did, alijua that one day, okay, in every journey, there must have a destination. This is a man who started political journey with a vision, a very high IQ, and he started a journey, and wherever he is, I believe that ni journey kutokana na from the heart. So, in a point of view, personally, politically, I have also my own IQ towards politics, and I have my own agenda. Yes, I support William Ruto. He's my party leader. But personally, I also have the journey that I will move from one stage to another politically.
To another.
Yes.
Alafu sasa pia kuna swali nilikuwa nakuuliza pia hii ya mwisho, kwa sababu ya muda pia nilikuwa na swali ya mwisho.
Yes. Yes.
Umeongelea about hao watu wenye wamesoma, hao watu wenye wanasoma. Kuna yule mtu ambaye ako na talent but hajafanikiwa kumaliza shule. Alikuwa na talent, yani ako na talent ya kuact, ako na talent ya kufanya nini, kufanya hizi vitu za artistics nini nini. Anahitaji tu mtu amsupport, anahitaji tu mtu ampee at least morale, kumwambia you are going good, just keep it up. But anashindwa juu hawa waheshimiwa wetu, unaweza muendea, anakuuliza kitu ya kwanza wanaulizanga the level of education. Na huyu mtu sasa, unajua inafanya huyu mtu anaogopa. Anajua sasa, wataniuliza my level na mimi ni mtu nimekwamia class 8, class 6, class 7, but ni talent inamsukuma. Hawa watu wewe utafanya aje ndo wasaidie pia wajisikia kwamba wako na mtu ambaye anawalead vizuri?
Yes. Personally, chenye mi najua at county level tuko na ministry ambayo iko in charge of sports and culture. Every county, it's in the constitution. So in this department of sports and culture, it's a department that is meant to empower cultural activities and sports. And I believe art is in part of cultural, it's part of sports and culture. So personally, when I'm going to take government from 9th of August, all talented youths within Kimaeti ward, I'm going to make sure they are going to receive funds from the Ministry of Sports and Culture so that it can help them to better their talents and work better in their areas so that they can also earn a living from those talents, regardless to the level of academic umefikia. Yes, that is it.
Acha tuamini ya kwamba itakuwa hivyo. Sasa tukimalizia, ningependa tuangalie kamera yetu, ukaweze kuambia viewers wetu na watu ambao wanatujali, wanatusupport usiku na mchana pale YouTube, pale Instagram, pale fan page yetu ya Facebook. Waambie tu, jitetee mwenyewe, watakusikia juu most of them wanatoka around Kimaeti.
Thank you.
Waambie, ongea nao ukiangalia kamera yetu.
Asante. Dear my fellow youths and all Kimaeti residents, my name is Remson Masiga Wanyonyi, a man from Nahona village within Kimaeti ward. I'm ready to serve you as a Kimaeti MCA, and I wish that we work together so that we can transform Kimaeti ward to be a better place. I believe that when we come together as young people And all the Kimaeti residents, we can do great things to transform this ward. I have more agendas to transform Kimaeti ward, but I believe that my agenda, my vision, and my mission towards Kimaeti ward will only be successful if we join together hands and we move together to transform this Kimaeti ward. Thank you, and vote for the man that has an agenda, the man who is going to transform Kimaeti ward, the man who is going to change the livelihood of the people. And that man is Wanyonyi Masiga Remson. Vote for me, vote for better Kimaeti. Thank you, and God bless Kimaeti.
Thank you guys. Na alafu before tumalizie hii session, tuko na program ambayo tunataka tubuy camera na pia tuko na vitu ambazo tulikuwa tunahitaji kama online workers. So kama uko na kitu chochote unaweza weka pale kwa M-Pesa ni 940794701315. Unaweza weka pale kutusupport kwa ajili ya kubuy kamera ili tukaweze kuendelea kuwaletea entertainment kama team ya Sifa Online TV Kenya. Thank you guys. Endeleeni kutufuatilia na mtapata more and more and more and more. Bye bye.
I will support you.
Amen.
Thank you.
Thank you.
I'm going to support you.
Thank you, bro.
Thank you.
Appreciate.
I thank you.
Thank you guys.
Okay.
Bye.